أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: ألا وإن رجبا شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تبارك وتعالى اختار من الأنبياء 4، ومن الصديقين 4، ومن الشهداء 4، ومن النساء 4. أما خيرته من الأنبياء إبراهيم خليلا، وموسى كليما، وعيسى روحا، ومحمدا حبيبا. وأما خيرته من الصديقين فيوسف صديق، وحبيب النجار، وحزقيل مؤمن آل فرعون، وعلي بن أبي طالب. وأما خيرته من الشهداء فيحيى ابن زكريا، وجرجيس النبي، وحمزة بن أبي طالب، وجعفر الطيار. وأما خيرته من النساء ومريم بنت عمران، وآسية بنت مزاحم، وفاطمة الزهراء، وخديجة الكبرى. وأما خيرته من الشهور فرجب وذو القعدة وذو الحجة والمحرم. صدق رسول الله وصدق الله العلي العظيم. Tukiwa katika mwezi huu wa Rajab, miongoni mwa miezi mitakatifu, masiku bora, na tukiwa katika masiku maalumu haya ya kuzaliwa Amirul Mu'minin, wasii wa Bwana Mtume, Zawjul Batul wa Abul Hasanain Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa haraka haraka, taban ndani ya Ijumaa hii hakuna zaidi la kuzungumzwa na kubwa la kuzungumzwa isipokuwa ni tukio kubwa la mazazi na kuzaliwa Mtu wa pili kwa ubora baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye si mwingine ni Amirul Mu'minin Ali, ambaye mazazi yake yanasadif masiku haya tuliyokuwa nayo katika mwezi huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii tuliofungua khutba yetu ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, hakika ya miezi ni miezi 12 mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tokea siku ambayo ameumba mbingu na ardhi. Katika miezi hiyo kuna miezi minne ambayo ni mitakatifu, miezi minne ambayo ni miezi bora. Minha arba'atu hurum, ndani yake kuna miezi minne. Taban Quran haikuiainisha kwa majina, lakini vile Bwana Mtume ndiyo mufassir wa kwanza wa Quran, yeye akaifasiri ni ipi hiyo miezi minne mitakatifu, miezi bora ambayo kati ya miezi 12. Minha arba'atu hurum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba musizulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Tabaan mtu hatakiwi kujidhulumu katika siku yoyote, lakini msisitizo katika miezi hii ni kwamba ukifanya lile baya linakuwa maradufu zaidi, makosa yake na dhambi yake inakuwa mara mbili mara tatu zaidi. Na vile vile ukifanya wema ndani ya miezi hii, ule wema unakuwa maradufu zaidi. Kwa hiyo malipo yanaongezeka zaidi ndani ya miezi hii mitakatifu. Kwa hiyo akatutaka tusizidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi hii. Taban, kwa haraka haraka maulama, kwa nini miezi hii ikafanywa mitakatifu kuliko mengine? Mwenyezi Mungu akaipa khususia na ikaainisha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama pale aliposema, ala inna rajaba shahru Allah wa Sha'bana shahri, akaanza kuutaja mwezi wa Rajab ambao ndio mwezi wa kwanza kwa utakatifu. Maulama wamezungumza miezi hii kuanzia mwezi wa Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Imepewa hususia maalum na ubora maalum kutokana na matukio ambayo yanafungamana na miezi hii. Kuanzia Dhulqaada, tokea kipindi cha ujahilia walikuwa wakikaa hawapigani, walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya ibada zao katika Kaaba. Kwa hiyo mwezi huu wa Dhulqaada, na ndio maana Dhulqaada, yani watu wenye kukaa, yani wametulia, hawanyanyui panga kupigana vita, kufanya jambo lolote, ni maandalizi ya kwenda kwenye ibada. Kwa hiyo Dhulqaada watu wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya ibada katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo ukapewa utukufu, ni hautaki kufanyika jambo lolote, ni maandalizi ya hija kwenda kufanya ibada. Ukapewa utakatifu huu, ukapewa miza, ni mwezi wa maandalizi wa ibada kubwa. Halafu Dhulhijja ni tukio lenyewe ambalo linazifanyika ibada, ukapewa sharafu na utukufu kutokana na ibada ambayo inafanyika ndani yake, ambayo Waislamu wote duniani wanaelekea katika nyumba takatifu, ukapewa hususia hii. Halafu mwezi unaofuata ni Muharram, ukapewa hususia kwa sababu baada ya hija watu wanarudi majumbani. Kwa hiyo watu hawatakiwi kushughulishwa, wapewe utulivu baada ya kumaliza amali za Mungu, wanarudi katika mwezi wa Muharram. Halafu mwezi wa Rajab ni mwezi mahsus kwa wale ambao wanaenda katika ibada ya umra, wale ambao wanaenda kufanya umra katika nyumba ya Mungu katika mwezi wa Rajab. Kwa hiyo haya ni baadhi ambayo yamezungumzwa katika hususia za miezi hii minne ambayo imepewa utakatifu na imepewa hadhi maalum. Kwa hiyo, na hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufadhilisha baadhi ya vitu. Hii ni mwenendo katika masiku. Kuna siku bora yaumul Jumaa, katika mwezi kuna miezi bora kama hii, katika miaka hivyo hivyo, katika wanadamu kuna ambao wamechaguliwa. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufadhilisha katika kila sehemu. Ani Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala inna Allah tabaraka wa ta'ala ikhtara min al-anbiya'i arba'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa upande wa mitume, hadithi ni ndefu, imeanzia kuanzia malaika, kama alivyochagua katika malaika wako watakatifu na walio bora zaidi na waliotangulizwa, lakini katika mitume akawachagua wanne, akawafanya hawa ni bora zaidi, wana fadhila zaidi kutokana na majukumu na mitihani ambao waliipasi kuliko wengine. Akasema kwamba aliwachagua katika mitume watu wanne, katika wakweli ambao wamepewa sifa ya ukweli akachagua watu wanne akawafadhilisha kuliko wengine. Katika mashahidi akafadhilisha wanne, katika wanawake vile vile akachagua wanne, na katika miezi akachagua miezi minne. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika wa amma khiratuhu min al-anbiya, wale waliopewa cheo zaidi, nafasi zaidi, ubora zaidi katika mitume ni Ibrahima khalilan, ni Ibrahim ambaye amefanywa ni rafiki wa Mungu, Khalilullah. Pale alipopasi mitihani, baada ya kupasi mtihani wa kumchinja mwanawe Imam Sadiq salawatullahi wasalamuhu alaihi akimzungumza Nabiyullah Ibrahim anasema inna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala Ibrahima abdan kabla an yattakhidhahu nabiyan wattakhadhahu nabiyan kabla an yattakhidhahu rasulan wattakhadhahu rasulan kabla an yattakhidhahu khalilan wattakhadhahu khalilan kabla an yattakhidhahu imaman. Imama ikawa ni daraja ya mwisho ya Ibrahim na ndio cheo cha juu cha uimamu. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imaman. Hapa tayari kashakuwa ni mtume, kashapewa unabii, kashapewa khalil, anaambiwa sasa na kufanya kuwa ni imam kwa mujibu wa aya ya Qur'an. Kwa hiyo uimamu si utume, uimamu si unabii, ni cheo kikubwa zaidi ya hivyo kwa mujibu wa Qur'an. Baada ya kufaulu mitihani, Mungu akamwambia vipi? Inni ja'iluka linnasi imama, sasa hivi nakupa cheo hichi baada ya kupasi. Kwa hiyo mtu wa mwanzo ni Ibrahim Khalilullah, Bwana Mtume anasema. Wa pili Musa Kalimillah, ambaye amepewa nafasi ya kuwa ni anamzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kalimillah ni katika mitume ulul azmi. Na watatu Isa Ruhullah, akapewa nafasi kubwa. Na wanne Muhammadun Habibullah wa huwa khairuhum. Wa mwisho ni wanne ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yeye ndiye mbora wao. Hii ni katika mitume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi anaendelea, anasema vile vile katika wale ambao wamepewa sifa ya ukweli, wa kwanza wao ni Yusufu Siddiq, kama alivyotamkwa katika Qur'ani, Katika kisa chake yeye na ndugu zake akaitwa Siddiq, akapewa nafasi hii. Huyu ni mkweli wa kwanza ambaye amezungumza ukweli, pamoja na kusingiziwa uongo na ndugu zake kwamba ameiba na nini, akapewa sifa hii ya ukweli. Yusuf ayuha Siddiq, Yusuf ewe mkweli. Huyu wa mwanzo katika wakweli. Wa pili ni mtu ambaye pengine ni jina ni geni kwenu katika wengi, ni mtu ambaye akaitwa Habibu Najjar. Habibu Najjar ni katika mu'min, katika kisa kile kirefu kinachozungumzwa katika surati Yasin kuanzia aya ya 13 mpaka ya 25. Aya ukisoma surati Yasin aya ya 13 mpaka ya 25, kuna kisa cha mitume wawili waliopelekwa katika kaumu, kisha wakaongezewa watatu, wale jamaa zao wakawakadhibisha, wakawakataa. Halafu aya inasema vipi? Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, akaja mtu katika, anatoka mji wa mbali, anatembea, akaja na watu wake. Huyu bwana huyu akiitwa Habibu Najjar, sababu alikuwa ni mtu wa kuchonga. Baada ya kufanya mnakasha na mitume watatu akawaamini yeye, sasa akachukua dauru ya kuwasaidia, akenda kwa watu wake akamwambia, kwa nini mnakadhibisha hawa? Kwa nini mnawakataa na wamekujieni na uongofu? Huyu ni mkweli wa tatu, Habibu Najjar, alikuwa katika Ali Yasin. Katika mkweli wa tatu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ni Hazqil au Hazbil, muuminu ali Firaun. Huyu ni mkweli wa tatu. Huyu alikuwa ni ibn ammi, mtoto wa ami yake Firauni. Katika Qur'ani mkisoma kile kisa cha Nabii Musa, kuna mtu ambaye anasema ataktuluna rajulan an yakula rabbi Allah, mnataka kumuua mtu ambaye kwa sababu tu anasema Mungu wangu ni mmoja. Alikuwa akificha imani yake huyu bwana, kana yaktumu, Qur'ani imesema hivyo, yaktumu imana, akificha. Hii ni takia ambayo tunaipata katika tukio hili ambayo imefanywa na huyu Hazqil. Kana yaktumu imana, ataktuluna rajulan an yakula rabbi Allah, mnataka kumuua mtu ambaye kwa kusema tu simuacheni. Anataka kulifanya lile jambo ni jepesi ili Musa asalimike. Huyu alikuwa akiishi na Firaun, ni ibn ammi Firaun. Huyu ni akawa ni wa mwanzo wa kumwamini Musa, akaitwa akapewa sifa ya ukweli, Hazqil, mu'min ali Firaun. Na wanne, wa huwa khairuhum Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhim. Kwa Ali ni maneno ni mengi, ni wa mwanzo kumsadikisha mtume baada ya kukataliwa na watu wote, ni wa mwanzo kumwamini mtume, ni wa mwanzo kuswali nyuma ya mtume, ni mtu mtakatifu, akapewa nafasi hii katika wale wa kweli wanne wa mwanzo, na yeye ndiyo bora wao kwa sababu yeye ni wasii wa mtume bora. Kwa hiyo na yeye akawa ni mbora wao katika wale wanne, ni mbora kuliko mu'min ali Yasin, mu'min ali Firaun pamoja na Yusuf ala nabiyina wa alayhi afdalu salatu wassalam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema mashahidi waliondoka wengi, lakini waliopewa sharafu zaidi ni wanne vile vile. Wa kwanza alikuwa ni Yahya ambaye ni wa mwanzo, mtume wa mwanzo kukata kichwa kama alivyokatwa al-Imamu al-Hussein, kisha kikazungushwa katika miji ya Sham na kupelekwa katika mfalme wa zama zile Yahya ibn Zakaria, akapewa utukufu wa sharafu ya ushahidi. Lakini wa pili pengine atakuwa ni mgeni vile vile, jina lake mmoja wa mitume akiitwa Jarjis, katika mitume ambao waliadhibiwa muda mrefu bila ya kufa na adhabu nyingi bila ya kufa. Jarjis kwa ufupi alikuwa mmoja wa manabii, alitokea Rumu akatumwa katika mfalme wa Sham akamfanyia tabligh, akenda Sham. Mfalme wa Sham akamkamata, akafungwa, akachukuliwa shauku, umma za moto zile nyuma, akaanza kutolewa nyama yake hali ya kuwa yuhai. Mfalme alipoona bado yuhai, akatengezewa pasi za umeme, akaanza kubanikwa. Walipoona bado yuhai, akachukuliwa akenda akalazwa nje, akawekewa jiwe ambalo lilinyanyuliwa na watu wasiopungua 18 likawekwa kifuani kwake mpaka asubuhi, wakenda ni mzima. Kisa kirefu, akiitwa Jarjis. Pamoja na adhabu zote huyu mtu hakufa. Ukisoma katika tarehe ana kisa kizuri kinahitajia darasa ndefu, kisa chake ni kirefu sana. Jarjis, ukiandika katika wenye simu za kisasa mtampata, kisa chake kipo Kiingereza au Kiarabu, Jarjisu Nabi, ukiandika tu hivyo utampata. Huyu ni katika mashahidi. Mwisho akamfanyia adhabu nyingine kubwa mpaka akafa kwa muda wa mwezi mzima, akapewa sifa ya ushahidi. Wa pili na watatu ni Hamza, ami yake na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye yeye ndo alikuwa ni bwana wa mashahidi wa mwanzo. Na wanne ni Jafaru Tayyar ambaye anapata nafasi ya nne, ambao wamepewa sharafu ya mashahidi wa kwanza, na hawa walikuwa kabla ya tukio la Karbala. Bwana Mtume amewazungumza hawa wanne katika mashahidi ambao wamefadhilishwa ni hawa kabla ya tukio la Karbala. Lakini baada ya Karbala, Sayyidu Shuhada Aba Abdullah al-Hussein huwa awwalu shuhada, baada ya tukio la Karbala ambayo ameuawa kinyama kikatili zaidi. Katika wanawake kwa haraka haraka vile vile ni wanne ambao wamefadhilishwa. Wa kwanza wao ni Asia ambaye alikuwa ni mke wa Firaun, akimwabudu Mungu msalani, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu hapendi kuabudiwa ila kwa dharura. Asia akapata sharafu ya kuwa mwanamke bora, lakini Maryam mama yake Isa akapata sharafu hiyo, na Bibi Khadija akapata sharafu ya kuwa mwanamke bora, na wanne wao na mbora wao zaidi ni Fatima Zahra alaiha salam. Hawa ndiyo wanawake bora wanne, na katika miezi ni hii ambayo tumeitaja. Kwa hiyo utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu, katika mavazi Mwenyezi Mungu anafadhilisha, anakipa nguo fulani, anaipa ubora. Katika kila kitu lazima kipatikane kitu kifadhilishwe. Kwa hiyo ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa katika mwezi huu mtakatifu ambao umezidi sharafu mwezi huu kwa mazazi ya mtu mtakatifu, mtu bora ambaye si mwingine ni Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi. Amirul Mu'minin kuzaliwa kwake ilikuwa mwezi 13 siku ya Ijumaa, Tabani imesadifu jana Alhamis, leo Ijumaa, siku ya Ijumaa, ndani ya Al-Kaaba takatifu amezaliwa humo. Tukio la kuzaliwa kwa Amirul Mu'minin taban ni muujiza mtupu. Waliohudhuria majlisi ya jana ya wilada, khatibu wetu alituambia hapa, Sheikh Jafar Mwazoa, Mungu ampe nguvu na afya, kwamba Ali ni muujiza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa hakikatan sahih, kwa sababu tokea kuzaliwa kwake ni muujiza. Tulisome kwa haraka haraka hili tukio, halafu tuangalie katika tukio hili upi muujiza mkubwa zaidi. Hadithi inayopokewa na mmoja wa masahaba anaitwa Yazid ibn Ka'nab, anasema kuntu jalisa ma'al Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ami yake na Mtume, tumekaa wenyewe biizai baiti alharam, pembeni ya nyumba takatifu, pembeni ya Al-Kaaba. Wenzetu wanasharafu sehemu yao kupumzika, wanapumzika pembezoni mwa Kaaba. Sisi kupumzika kwetu siku hizi kwenye vijiwe vya kafarsus na kahawa, hatuwezi kupumzika pembeni ya msikiti. Abbas anasema tulikuwa tumepumzika pembeni ya Kaaba, tumepumzika. Wakati tumekaa tunamuona Bibi Fatima bintu Asad ibn Hashim ummu Amirul Mu'minin, tunamuona mwanamke huyu anasogea, anakuja, anaelekea kwenye Kaaba. Wa kanat hamila bi Amirul Mu'minin 9 ashhur, miezi 9. Qala Yazid, msimuliaji anasema fawaqafat biizai albayt alharam, akasimama sawa sawa na baiti alharam, sawa sawa na Kaaba. Mwanamke huyu ambaye anamwamini Mungu, baada ya kusimama, msimuliaji anasema faramat bitarafiha, akanyanyua viganja vyake ila samaa au nahwa samaa, kuelekeza mbinguni. Faqalat ay rabbi, ewe Mola wangu, inni mu'minatun bik, hakika mimi nakuamini wewe Mungu. Hii ni fimbo na bakora kwa wale ambao wanasema kwamba baba yake na Amirul Mu'minin alikufa akiwa kafiri. Huyu ndio mkewe, huyu ndio mkewe mu'mina, na anazungumza wakati mtume yupo tayari, yupo mtume tayari, na mtume alizivunja ndoa za wale wote ambao walislimu, upande mmoja ukabakia kwenye Ukristo. Sasa kama huyu baba yake na Ali alikuwa na yeye ni kafiri, hii ndoa ingevunjwa, hii ndoa isingebaki kwa akili za kuvuka barabara tu, hii ndoa isingebaki. Fiki zote zinasema hivyo. Kwa nini mtume aibakishe ndoa hii na huyu mume ni kafiri kama wanavyosema hawa? Mwanamke ni huyu anasema inni mu'minatun bik, huyu ni mama wa Amirul Mu'minin ambaye baba yake anashutumiwa Amirul Mu'minin na kukashifiwa, na hii yote ni kutaka kumkashifu. Malengo si baba wa Amirul Mu'minin, malengo ni Amirul Mu'minin mwenyewe. Hawakupata kosa, hawakupata nafasi ya kumtuhumu. Hajatuhumiwa kwenye masanamu, hajatuhumiwa kwenye jambo lolote chafu la kulewa, hajatuhumiwa kwenye zinaa, hajatuhumiwa la wapi tupate tumchafue? Tuseme baba yake alikuwa mshirikina. Hii itakuwa pengine tutaondoa ile sifa kubwa kwake. Wakatafuta wamtie doa Amirul Mu'minin, lakini huyu ndo mamake ambaye anaenda kwenye Kaaba na mumewe yupo naye, hawajaachana. Inni mu'minatun bik. Bibi Fatima binti Asad anasema mimi ninakuamini wewe Mungu, si wewe tu, Wa bima jaa bihi min indika rasul, na kile ambacho amekileta mitume, wamekuja nacho mitume na kiamini. Wa bikulli nabii min anbiyaik, na mitume wote nawaamini. Huyu ni mama wa Amirul Mu'minin anazungumza haya, ambaye leo mumewe anachafuliwa na mbwani mshirikina, mumewe ambaye ndiye aliyomhifadhi Bwana Mtume, mumewe ambaye ndiye aliyowaambia Makureishi, mkiniletea jua na mwezi mkononi hapa ili niwape huyu si wapi. Mumewe ambaye alipokufa ilimekuwa sababu ya Mtume kutangaza amul huzni, afu leo ni kafiri. Basi ukafiri huu ni bora, yaani kafiri ambaye anakufa alafu Mtume anatangaza amul huzni, kafiri wa vipi huyo? Bibi Fatima anaielekea Kaaba, anasema naamini na kila mtume uliyomtuma. Anasema na vile vile bikulli jad, naamini vile vile wa musaddikatun bikalami jaddi Ibrahim, maneno ya babu yangu Ibrahim vile vile ninayaamini. Kisha anaelekea, nyanyua mikono sasa, anaelekea kwenye dua. Wa innahu bana baitaka al-atiq, Ibrahimu amejenga nyumba hii takatifu. Kisha anasema, anatawassal, tunapanza mafunzo ya tawassuli hapa. Anasema hivi, fa as'aluka bihaqi hadha albayt, nakuomba kwa haki ya nyumba hii, waman banahu, na huyo aliyoijenga ambaye ni Ibrahim. Anatawassal Mama Fatima na kwa haki ya aliyojenga hii nyumba. Kisha anasema wa bihaki hadha almaulud, na kwa haki ya mtoto huyu, alladhi fi ahshai, ambaye yumo katika tumbo, katika fuko la uzazi, yuko huko. Natawassal. Kisha angalia maneno mazuri, wa ana mu'minatun, na mimi ninaamini, nina yakini huyu mtoto huyu, ihda ayatika, ni moja katika dalili za uwepo wako, yani ni moja katika ya miujiza yako. Aya ni dalili, ni muujiza. Ikiwa meza ambayo walishushiwa Bani Israila na chakula ilikuwa ni muujiza na aya, fakaifa bi amirul mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akitokea muwahabi mkata suruali akakwambia kwa nini ni muujiza Ali, na ndio kama meza aloteremshiwa na jamaa na chakula, Allahumma anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink. Qur'ani nasema hivyo kwamba jamaa alisema tuteremshie meza ina chakula, siku utakayoteremsha meza hii kwanza itakuwa ni sikukuu. Kwa hiyo inatakiwa leo ilikuwa hapa watu wamevaa vizuri, Amari mwenyekiti umeandaa biriani nzuri, keki nzuri, ni Eid, Eid li awwalina. Jamaa wamefanya ile ni sikukuu kwa kuteremshwa meza ya chakula. Wa ayatan minka, na ni miongoni mwa miujiza meza. Sa Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin, kwa nini isiwe ni dalili na Eid kuzaliwa kwake? Amirul Mu'minin ni zaidi ya meza, ni zaidi meza ya chakula aloshuhudiwa Bani Israeli. Ukisoma Qur'an vizuri, huna haja ya kugombana na mtu na hadithi na maneno. Dalili zote zimo ndani ya Qur'an, zimo ndani ya Qur'an. Bibi Fatima anawaambia, anasema kwamba huyu ni moja katika dalili zako, wa dalailun lamma yassarta alayya wiladati, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unifanyie wepesi kuzaliwa kwake.
Angalia alivyozaliwa sasa, ili tumalizie, muda umeenda. Kala Yazid, mpokeaji na msimuliaji anasema, faraaina albaita kad infataha min dhahari, tukaiona nyumba takatifu. Kaaba ina mlango wa kuingilia, ndugu zangu, ina mlango na kuna mtu ana funguo, wakitaka kuingia kule ndani wanafungua, anasafisha. Hajenda mlangoni. Kwa hilo la kwanza, hajenda mlangoni. Ile Kaaba ile, kwa wale ambao walipata taufiki inshallah kwenda hija, na sisi tunaona kwenye TV, inafunguliwa, inafunguo ili uingie kule ndani, unafunguliwa ndani. Bibi Fatima anataka kuthibitisha jambo kubwa, hajaenda mlangoni, hajaomba ufunguo, alienda pembeni. Msimuliaji anasema tukaiona nyumba inapasuka, sio tumesikia, la faraaina. Huyu bwana anasema tukaona albaita. Abbas anazungumza hivyo, tukaiona nyumba inafunguka, inapasuka. Wadakhalat Fatima, akaingia Fatima ndani ya nyumba ile. Waghabat an absarina, akapotea machoni mwetu, tukawa hatumuoni. Kaingia ndani kule, nyumba ni pana mle ndani. Thumma adat alfatha, kisha ikajifunga. Faltazak, ikajigandisha ile sehemu iliyopasuka, ikarudi upya. Sasa jiulize, hapa ni muujiza ni upi? Ni kupasuka au kujifunga wenyewe? Utajiangalia wewe. Jamaa akasema tukashuka sisi tukaenda pale, tukajaribu kufungua, hapa funguki. Mlango umegoma kufunguka nao, funguo haikufanya kazi siku ile. Wakaleta funguo, mlango haukufunguka. Anasema kabidi tubakie, watu wakaanza kuzungumza. Fatima anasema mzungumzaji akabakia. Baada ya siku ya nne, watu wamezunguka Kaaba, wanamuona Fatima, nyumba ikapasuka tena, wanamuona Fatima ametoka, wa biyadiha waladun, na mikononi mwake ana mtoto Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Siku ya nne akasema maneno haya Bibi Fatima. Kwa kumalizia, angalia kipande kizuri hichi kinakuja. Bibi Fatima anasema inni fudhiltu ala man takaddamani min nisa, mimi hakika nimefadhilishwa na nimewatangulia wanawake wengine. Anasema nimemtangulia Maryam, nimemtangulia Asia. Sema nimewatangulia. Kwa nini? Anasema inni fudhiltu ala man takaddamani minan nisa lianna Asiya binta Imran, kwamba Asia alipewa ubora. Kwa nini? Na akaambiwa atikise lile gogo kavu, akatikisa zikaanguka rutaban jania, tende nzuri akala. Amepewa huo ubora yeye, lakini alipotaka kujifungua akaambiwa atoke, akatoka, akaambiwa toka msikitini, hapa sio makani wilada. Asia akatoka akaenda zake jangwani. Lakini mimi nilipotaka kujifungua nilienda kwenye Kaaba, nikanyanyua mikono, Kaaba ikafunguka. Sio msikiti, Kaaba ambapo tunatangulia tunaelekea sisi tukiswali. Hakuna kinachokubaliwa kama hatujaelekea hapo. Haya maneno sio yanaeleweka. Hakuna kinachokubalika kama hatujaelekea pale. Pale ambapo ibada zetu zote zinapanda kwa Mungu, pale ndo amezaliwa Amirul Mu'minin Ali. Kwa maana hiyo pale hapaja najisika. Kwa maana hiyo huyu mama hajaona damu ya uzazi. Yaani hizo tafsiri zote zinakuja. Sababu ile ni sehemu takatifu, ni Kaaba ambayo huruhusiwi kuua hata nzi.
Hata mbu ukiua pale ni kafara, hufa. Kwa maana nyingine hapafai kumwaga damu ya mdudu yoyote. Sehemu hiyo ndani yake amezaliwa huyu kiumbe Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasema mimi nimemtangulia. Na vile vile Asia mke wa Firaun, kwa sababu yeye amepewa ubora kwa kumwabudu Mungu sehemu ambayo Mungu hapendi kuabudiwa, ambao ni msalani, akapewa ubora. Lakini mimi sasa ubora wangu nimemuomba Mungu akafungua Kaaba, Kaaba ikajifunga, nikajifungulia hapa. Akasema hapo ndani siku nne mimi nakula matunda ya peponi na majani yake, sikutikisa gogo kavu likashuka tende. Visahani vinashuka mbinguni moja kwa moja, sikutikisa gogo Mariam akala tende. Visahani vinapishana, kikitoka cha zaituni kinakuja cha zabibu, kikiondoka cha zabibu kinakuja cha komamanga. Siku nne hali ni hiyo. Sallu ala amiril mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi. Anasema wakati natoka sasa na mtoto, anasema nikasikia hata fatbi hatifun. Wale wanaosoma Kiarabu isimu tunaita hatif kwa sababu unaika sikioni hapa. Anasema nikasikia na nong'onezwa sikioni, ya Fatima samihi aliyan fa inni shakaktu ismahu min ismi. Huyo ni mwite Ali, huyo nimetoa jina lake katika jina langu. Fahuwa aliyun wa dhul arshil a'la, huyo atakuwa ni Ali na yule aliyoko mbinguni ni a'la, yuko juu zaidi. Jina likaja pale pale, akaambiwa mwite Ali huyu. Huyu ndio Amirul Mu'minin ambaye masiku haya na mwezi huu mtakatifu wa Rajab, Waislamu duniani na wale ambao wanatambua ya haki ya Amirul Mu'minin, wanajua nafasi ya Amirul Mu'minin, wanajua cheo cha Amirul Mu'minin katika Uislamu na kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamuhu alaihim, wanasherehekea kuzaliwa kwake, wanazungumza fadhila zake, na taban Amirul Mu'minin kwa fadhila ziko nyingi. Mwisho tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii, kwa baraka ya mazizi haya, atufanyie wepesi katika kila jambo letu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal, faqad faza almuttaqun. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ya Ali, laula ashfaqu an yaqula an-nas ma qalat an-nasara fi Isa ibn Maryam laqultu fika maqala la tamurru bimala'i illa akhadhu at-turaba min tahti qadamayk. Wa qala amirul mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi, walaqad alimtu mawdhi'i min rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama bilqarabati alqariba walmanzilata alkhasisa, wada'ani fi hijrihi wa ana waladun yadhummuni ila sadrihi wa yushimuni irfa wa yuknifuni fi firashihi wa kana yamdhau shay'an thumma yulqimuni fama wajada li kadhbatan fi qawli wala khaslatan fi fi'li. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema kumwambia Ali, kama siogopi watu kuja kusema yale ambayo waliyasema kumwambia Isa ibn Maryam, kama siogopi, laula ashfaku an yaqula an-nas, kama sihofi watu kuja kusema yale walioyasema kumwambia Isa ibn Maryam, hutajua alimwambia vipi. La qultu fika maqala, leo ningezungumza maneno haya. Maneno riwaya hii baada vita vya Tabuk, watu baada ya kurudi katika vita hivi, Bwana Mtume anasema riwaya hii, leo ningekwambia maneno la tamurru bimalai, ungalikuwa ukipita katika mkusanyiko wa watu, ukishakuvuka akhadhu turaba min tahti kadamaik, wale watu watakuja watachukua mchanga ambao wewe umeukanyaga. Sijui nini alikuwa anataka kumwambia. Maneno yote ameshasema, Aliyu ma alhaq wal haq ma Ali, Aliyu ma alquran wal Qurani, Aliyu qasimu aljannati wan nar, Aliyu la yuhibbuka illa mu'min wala yubghiduka illa munafiq. Lipi alikuwa anataka kuliambia jingine? Mwenyewe Amiri al-Mu'minin anasema kwamba mimi baada ya kuzaliwa nilijua nafasi yangu kwa Bwana Mtume kwa ukaribu sana, kwa sababu yeye ndo alionilea. Kwa hiyo alikuwa akiniweka kwenye kifua chake nikipata lile harufu ya jasho lake. Alikuwa akinifunika nguo yake ninapolala, lakini mwisho alikuwa akitafuna chakula kisha ananilisha. Athari hii sijawahi kusema uongo wala kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala amiril mu'minin wa sayyidil wasiyin zawjul batul wa qasimul jannati wan nar amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salla ala bid'ati rasulillah Fatimati az-Zahra alayha salam. Wa salli ala sayyidi shabab ahli aljanna al-Hasan wal-Husain salatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salli ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin wa Muhammad al-Baqir wa Ja'far as-Sadiq wa Musa al-Kadhim wa Ali ar-Ridha wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hasan ibn Ali wal Qa'im al-Mahdi al-Muntazar salatullahi wa salamuhu alayhim. Inshallah, kama kawaida masiku haya bado dunia inaishi katika maradhi mbalimbali, maradhi ya kuambukiza, yaite unavyotaka, matatizo ya kupumua, matatizo ya pumzi, lakini maradhi mabaya ya kuambukiza. Na sisi tumewapoteza wapenzi wetu, mashekhe zetu wakubwa, Sheikh Sungi, Sayyid Al-Badawi, viongozi mbalimbali wakubwa. Inshallah sote kwa pamoja tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii, kwa baraka ya mazazi ya Amirul Mu'minin, atukinge sisi kwanza tuliokuwepo hapa na maradhi yoyote, atuondolee maradhi tulionayo, wazazi wetu waondolee maradhi, ndugu zetu, familia zetu, marafiki zetu, lakini vile vile nchi yetu ya Tanzania pamoja na nchi jirani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utulinde na utuondolee maradhi tulionayo, bibarakati salati ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.